Ah, I see. Yaani nimejikuta tu nafurahi jamani. Hello, hello viewers. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Good morning, good afternoon, good evening. I love you, my people. I miss you all. I miss you all. I miss you indeed. Welcome to my kitchen. Let us cook. And tell me, what do you want me to cook for you? Tell me, what do you want me to cook for you? Then I will cook. And choose the plate which you want to use to eat the food. You want this fish plate, or you want for corner, or you want trapezia. Yes, I love you, my people. It's ready. It's ready. Karibuni sana wajemeni, nawapenda sana. Choose. Which plate are you choosing here? Mfupa or udongo, black udongo or green udongo or what? You just tell me, what do you want here? You know, today I don't have chicken. Oh. Tomorrow I'm going to give the small chicken. I'm going to give them the second vaccine, which is Gumboro. The first one was what? The first one was Newcastle. Now tomorrow we are going to give them Gumboro. You understand? So get ready, get ready, get ready, get ready for the vaccine. Chanjo ya pili kesho tunaenda kuwapa Gumboro. Ya kwanza ilikuwa Newcastle, ya pili vaccine. This space is empty because we are waiting for the big cook. Jiko kubwa lile la gas na umeme ndio tunasubiri lije ili tuweze kulifiti hapa. Ndio maana tumeacha hapa space hii wazi. Kwa hiyo ikifika itakuwa fitted hapa, then tutakuwa tunapika around here. The top will be here, around here. Kwa hiyo ndio maana tumeweka tu hapa jiko la gas for the time. Then later we will change it. Yes. Kwa hiyo kesho tunaenda kuwapa chanjo ya pili ambayo ni Gumboro. Kumbuka tu chanjo yetu ya kwanza ilikuwa Newcastle. You understand? Yes. Chanjo yetu ya kwanza ilikuwa Newcastle, Kesto, Kesto, Newcastle. So kesho tunakwenda kuwapa, tunakwenda mambo ya brenda brenda, mambo ya juice juice. And this one mambo ya cake cake. Wale wapishi wa keki wale. This one for cake cake. Kama unataka sema nikuonyeshe wapi nimenunua na wewe ukachukua. So this one kacha. Kacha. You know what? This vikombe tumetengeneza kwa kutumia mwanzi. Wale wanaojua mianzi. This is kacha cup. Kacha cup. You know, you understand? You can use it for tea. You can use it for cold water or juice. They are kacha cup and sahani mfupa. I'm just today coming here to tell you, I have just come here to tell you that tomorrow we are going to give the second chance, the second vaccine, our chicken, our chicks, which will be Gumboro. After what? After Newcastle. The first one was Newcastle. Now the second one will be Gumboro that we are going to give them tomorrow.
So get ready. Just get ready, my people. Just get ready, my people. This is passion for juice. If you like, tell me, I will send to you through phone. Ah, yes. Advera, mayai ya leo siyaoni na ya jana yako wapi? Ah, lete mayai. Jamani, tunauza mayai kila siku. Kroila wanataka kama wametumwa. Jamani, karibuni sana. So jiandae kwa ajili ya kesho, tuwapatie vifaranga wetu gomboro. Leo tumewapa plain water kwa sababu leo ni siku ya 13. Tukianza kuhesabia ya kwanza ile, leo ni siku ya 13. Kwa hiyo kesho tunawapa vaccine ambayo ni gomboro. Ya kwanza ilikuwa ni Newcastle, ya pili gomboro, itakayofuata ya tatu itakuwa tena Newcastle, itakayofuata tena itakuwa gomboro. Baada ya hapo tutawaandalia chanjo ya ndui. This is diesel. This is diesel. I think many of you knows this. Yeah, can use for flying what? Chicken, fish, meat, every type of meat you can cook from here. I don't know about beans, but me, I use for kuku, chicken, ng'ombe and other meat. Yes. Kwa hiyo tujiandae kesho kwa ajili ya chanjo yetu ya pili. Tuone wamefikia hatua gani, wamekuwa kwa kiasi gani, ili tuwaangalie. Alafu wewe uta comment pale down kuniambia kwamba ho wamekuwa zaidi au nimekuwa mzembe kulisha. You will tell me. Yes. You will tell me kwamba nimefanikiwa au sijafanikiwa au nimezembea. Kama nimefanikiwa, so you give me an award for subscribing my channel and clap hands for me. So, aha. This is our kitchen. One day, my viewers, I will invite you to my kitchen to cook. We can cook food, every type of food. We can even cook chicken. We can put it in here. Then the chicken will rotate. Huh? While we put the oven on, the chicken will rotate until it become red. So sasa natakiwa mjipange, mjipange, mjiandae ili kwamba tuweze kuwapatia chanjo yetu kesho. Ni chanjo ya pili, usisahau, ni chanjo ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Newcastle. Kesho tunawapa chanjo ya pili ambayo ni gomboro. Tutafuata tena Newcastle baada ya siku 7 zijazo. Tena tutakuja tuwape gomboro. Then tutakuja kuwapa chanjo ya ndui ambayo ni injection. Tutawachoma kwenye bawa. Kwenye bawa pale pana vimfupa, pana visteki. Tunachoma kwenye steki. Tukishawachoma hiyo, mchezo umeisha. Ni mwendo wa kulisha tu, ni sauce mpaka unawapeleka sokoni. Lakini broiler hatuwapi chanjo zote hizo. Broiler mimi nawapa chanjo mbili tu. Basi baada ya hapo napambana nao tu na antibiotic mpaka wanaingia sokoni, ili kuepusha watu kula chemicals nyingi. Yes. Me, I love you, my people. I love you, I miss you. I don't have chicken to show you now. I've just come to tell you the timetable of tomorrow, that we are going tomorrow to give them we are going to give chicks, our chicks. We are going to give them new gomboro, the second vaccine from the first one.
which were Newcastle. Now we are going to give them Gumboro tomorrow. So I have just come to advise you. I have just come to inform you that tomorrow Gumboro, the second what? Second vaccine, which will be Gumboro. You understand? Which will be Gumboro. Yes, so I love you my people. Kesho tunakwenda kuwapa Newcastle. Tunaenda kuwapa Gumboro jamani, sio Newcastle. Tunaenda kuwapa Gumboro chanjo ya pili ili kwamba waweze kumove on, waweze kukua. Yes, waweze kukua bila maradhi, bila magonjwa, waweze kukua bila maradhi, bila magonjwa. Kwa hiyo get ready kwa zoezi letu la kesho. Be ready, be ready, ready, ready. I was just informing you the timetable of tomorrow about our chicken, our chickens or our chicks, small chicks. So tutakuwa pamoja, tutakuwa together, tutakuwa pamoja, tutakuwa together. Yes, tutakuwa together, tutakuwa pamoja tomorrow, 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 tomorrow. See you when. Hapa napikaga jiko la mkaa hapa jamani, ndo napikaga kuni napikiaga mkaa hapa. Siku nikijisikia kupika kwenye mkaa basi tunapika hapa. Vyakula vingi tunapika kwenye mkaa, maharage, kande, unajua tena si wa Afrika. Tunapika kwenye mkaa. Then soft food we are cooking in here. Yes. Ukimtaka huyu fundi wa haya makabati, jiko lako lipendeze, jiko lako livutie, just uniambie, then mimi Adivera amekuwa chizi. Nitakupa kontakti zake huyu fundi huyu. Unajua jamani, wala tusidanganyane, maisha ndo haya, tukisubiri tupate hela tutakufa hizo hela hatujapata. Hiyo hiyo ndogo ukipata, tengeneza kulingana na ukubwa wa jiko lako. Wanasema urefu wa kamba yako. Wewe ukipata hela hiyo ndogo, tengeneza hicho hicho kidogo ulichonacho. Ukisema usubiri upate mamilioni, my friend, they will not come. It will not come. So ukitaka huyu fundi, wewe just ni inform mimi nakutafutia huyu fundi, nitakupa contact zake, basi atakufanyia mambo. Hii ni pressure cooker, lakini ni multi use. Kuna ukitaka kupika kuku kuna sehemu yake, kuna steam yake. Ukitaka kupika uji kuna moto wake. Ukitaka kupika supu pia kuna moto wake. Ukitaka kupika wali kuna moto wake. Ukitaka kupika maharage kuna moto wake, vegetable kuna moto wake, fish kuna moto wake, kila kitu. Kwa hiyo hapa wametuonyesha kwamba vitu vyote unaweza ukapika. Hii ni pressure cooker tofauti na zile za mwanzo ambazo zile ulikuwa unapika vitu vigumu vigumu, maharage, kande, sijui nyama nini, lakini hii mpaka wali unapika. Wamekuandikia hapa ingredients zake. Hawa ni Codec. Unaona eh? Rice kuna moto wake, Beans kuna moto wake, vegetable, fish, nyama, kila kitu kuna moto wake. You just press it. You understand? You press it. Then mambo yanaenda kuwa sawa sawa. Sawa jamani. Haya, nawapenda sana. Niliona tu nisiwaache hivi. Karibuni sana hapa, tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini na life experience, vitu kama hivi. Mimi ninaamini sana kwenye kutembeleana. Kwa unatembelea wenzako unajifunza vitu vingi. Vitu hivi sio kwamba wazungu tu ndio watumie. This is Africa bwana. Mbao zinatoka kwetu, kila kitu kinatoka kwetu. Kwa hiyo lazima na sisi pia tutumie. Tunaweza kujaribu na sisi kutumia. Kwa hiyo unatumia ili na wewe at least maisha yasogee sogee. Kwa hiyo mimi najifunza sana kupitia watu. Kwa hiyo na wewe nafikiri pia ukiona kwangu kikupendeza, basi na wewe unajivunia. Si unaona? Umeona hii sahani ya samaki? Oh, if you want fish, come, just come and eat this one. I love you my people. Hii ni mbegu ya parachichi. Nimetoka kula parachichi, kwa hiyo mbegu nataka nikaipande shamba hapo nyuma. Sio mbali sana, ni nyuma in my backyard. Yes. Kwa hiyo ndio just that. Karibuni sana. Nawapenda sana wapenzi. I love you. Don't forget to subscribe, to share, to comment. You are my love now. You are my people. Show me the love like that. Like I like. Okay. Show me love now as I am showing you love and you show me love. Understand my people? Yes. Nawaonyesha hivi vitu ili kwamba yani mtu na wewe pia ukijisikia kupata unaniuliza mimi nakusaidia wapi utaweza kujifunza, wapi utampata fundi kama huyu, ili kwamba na wewe uweze kupata. Jamani, maisha ni haya haya. Mimi nafuga tu kuku ujue. Maisha ndo haya. Kwa hiyo hamna kujivunga vunga. Life is too short. Too short. Ukipata tumia, ukikosa tafuta kwa bidii sana, mshirikishe Mungu. Tafuta kwa bidii sana. This is my kitchen. Nawapenda sana. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. Wow, siku mwema.